Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Muulize anayekaa karibu na wewe kwamba umelewa na nini? Muulize tena, umelewa na nini? Mwambie nimelewa na Yesu wa Ekaristi. Mwambie kwa nguvu, nimelewa. Jana na juzi tulijifunza sana kuhusu nguvu ya yeye Yesu Kristo, Yesu wa Ekaristi, jinsi yeye anayetusaidia na jinsi sisi tunapokea baraka kupitia yeye Yesu wa Ekaristi. Leo wewe utapata mafunzo mazuri yanayohusu jinsi gani wewe unaweza au jinsi gani wewe unapokea yale baraka zote kutoka yeye Yesu. Muulize anayekaa karibu na wewe, je, unataka baraka? Muulize tena, je, unataka baraka? Kama unataka usikilize vizuri. Ehe, leo sasa sisi tumsikilize Yesu vizuri kwamba jinsi gani sisi tunapata baraka akiwa Yesu amekuwa mbadala ya vitu vingine vyote katika maisha yetu. Na leo sisi tunapojifunza tuanze kwa kuelewa na kujua vizuri kutoka na ile mafundisho yake ya yule Paulo. Yeye anatufundisha katika kitabu chake waraka wake wa Warumi sura ya 5 aya ya 6. Mungu anayemsaidia achukue asome. Warumi sura ya 5 mstari wa 6.
Nitasoma. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Ndipo sisi tunaweza kutambua na kuona kwamba kama sisi tumepata wokovu, tumepata wokovu kwa kupitia yule Yesu ambaye aliyesulubiwa msalabani. Na sisi tunaona kwamba wakati Roho Mtakatifu aliposhuka juu ya wale mitume wote 12 na Mama Bikira Maria na wengine waliokuwa na sali, walifikiri kwamba wamelewa na pombe wakati wa masaa ya saa 3. Lakini walisema hapana, nyinyi mmekosea. Sisi tumelewa na Roho Mtakatifu. Na sisi tunayo kitu kimoja tu kuzungumza, na kile kitu chenyewe ni ya kuhusu Yesu yule nyinyi mliyemsulubisha. Kwa hiyo kama sisi tunataka kupata wokovu, tujifunze na kuelewe, je, jinsi gani Yesu kwa kupitia Yesu wa Ekaristi anatupatia ule wokovu. Mara nyingi sisi tunaona kwamba tunapata wokovu, wakati mwingine sisi tunafikiri kwamba sisi tukiwa tukifanya mambo mbalimbali, lakini sisi tujifunze na tuelewe kwamba jinsi gani wewe unapokea ule wokovu ambao Yesu Kristo alitupatia kupitia msalaba na yeye ameweka katika Yesu wa Ekaristi. Na sisi tunajua kwamba sisi tunamwita Mungu ni mwenye upendo sana. Na sisi sote tunajua kwamba Mungu ana upendo, si ndivyo? Kama Mungu ana upendo, kwa nini Mungu asisamehe dhambi zetu zote? Je, Mungu anasamehe dhambi zetu zote? Tunasema ndiyo, si ndivyo? Tunasema ndiyo, si ndivyo? Lakini wale ambao hawaungami, wale ambao hawataki kufika kwa Yesu, kama Yesu ni Muumba wetu Kama Mungu ni muumba wetu mwenye upendo, kwa nini asisamehe dhambi? Kwa nini yeye anasema kwa lazima afike kwenye kituo cha maungamo, lazima afike katika sehemu ya kupata sakramenti ndipo yeye atapata uponaji? Sababu yake ni nini? Tunaposema kwamba Mungu ni upendo, tunasema kwamba Mungu ni mwenye haki. Mwambie anayekaa karibu na wewe, Mungu ni mwenye haki. Je, mnatambua kwamba Mungu ni nani? Mwenye haki? Tunasema kwamba Mungu ni mwenye haki, walakini Mungu ni mwenye upendo. Na kama Mungu ni mwenye upendo, kwa nini asiwasamehe wale wote wote wana dunia ambao waliokosea? Tunasema kwamba Yesu alikufa msalabani ili sisi sote tuweze kupata wokovu. Lakini Wakristo sisi tunasema, Wakristo Katoliki sisi tunasema kwamba kila mmoja ambaye anayepata kitubio na anayepata maondoleo ya dhambi na anayepata sakramenti ndiye anapokea ule wokovu ulioletwa na Yesu mwenyewe. Imekuwaje? Ndipo Yesu anatujibia sisi vizuri kwa kusema kwamba Yesu ni pamoja na upendo, ana haki. Ni mfano, kama kuna mtu mmoja kama aliiba milioni 10. Aliiba shilingi ngapi? Milioni 10. Labda ufikirie kwamba aliibia pesa yako milioni 10. Sasa yule mtu aliyeiba anakwenda kwa padri na anaungama. Anaungama, anasema kwa Mungu unisamehe kwa sababu mimi nimetenda dhambi, nimeiba shilingi ngapi? Milioni 10. Sasa je, Mungu atakusamehe? Je, Mungu atakusamehe? Ndiyo au hapana? Wengine wanasema hapana, wengine wanasema ndiyo. Mungu anakusamehe kwa 100%. Mungu anakusamehe wewe ukiwa ukitenda dhambi, ukikimbia kwa Yesu, ukipiga magoti, lakini Mungu anakusamehe. Lakini tunaona kwamba yule mtu aliyeibiwa, yeye pia anapiga magoti mbele ya Mungu, anamlilia mbele ya Mungu, anasema kwa Mungu, nahitaji haki, nimeibiwa shilingi ngapi? Milioni 10. Mungu atafanya nini na yeye? Wewe umepiga magoti, unamlilia Mungu, unasema kwa Mungu unisamehe kwa sababu mimi nimetenda dhambi, nimeiba pesa. Na yule yule Mungu ndiye anasikiliza kilio ya yule mwingine ambaye aliyeibiwa. Mungu tunasema kwamba ni mwenye upendo na mwenye haki. Afanye nini? Afanye nini ili wewe upate msamaha na yule apate haki yake? Hapo ndio sisi tunaona kweli kweli sisi tunamweka Mungu katika shida. Na sisi tunasema kwamba sisi tuko kwenye tunampenda Yesu, ndio sisi tunatenda dhambi halafu tunamkimbilia kwa Yesu. Nimesema hapa kuhusu pesa, lakini mambo mengine yote, dhambi zako, dhambi zetu zote ndivyo ilivyo. Wewe unatenda dhambi, unakimbia kwenye kituo cha maungamo, unaenda kwa moyo wa dhati ya kwa kuomba msamaha, na wewe unatubu kweli kweli moyoni, ndio unafika kwa Yesu. Yesu hawezi kukuacha wewe kwa sababu wewe ni mwana wake. Na vile vile yule ambaye aliyepata yale shida, yeye pia anamkimbilia kwa Yesu, yeye pia anahitaji haki. Ndivyo sisi tunatakiwa kutambua kwamba kwa jinsi gani sisi tunapata hiyo haki. Naomba urudie yule aliyesoma tena Warumi sura ya 5 mstari wa 6.
Nitasoma. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, Wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Sasa sisi tunatakiwa kutambua kwamba kama wewe unapata hiyo msamaha wa dhambi, kuna mengine tayari ameshalipa na ile deni yako. Umeshaiba milioni ngapi? Lazima ushibishwe, ulipe kule. Nani atalipa mbadala ya wewe? Nani atalipa mbadala ya wewe? Ni yule ambaye aliyekufa msalabani. Kama Yesu amekufa msalabani, tutambue kwamba yeye alikufa damu yake, kila tone la damu yake ya Yesu kama imemwagika hapa ardhini ni kwa ajili ya hayo. Ujue kwamba unapopiga magoti huko katika kituo cha maungamo, ndipo Yesu mwenyewe anamwaga damu yake ili wewe uweze kulipwa na deni la lile kosa ya kosa wewe uliyoyatenda. Ndio ndugu zangu, sisi tunatakiwa kuelewa kwamba hatupati msamaha wa dhambi kwa bure. Lazima wewe ulipwe, wewe mwenyewe na hata binadamu yoyote ya hapa duniani mwenye uwezo wa kulipa dhambi. Kama wewe umetenda dhambi, hakuna mwingine ambaye anaweza kulipa ile yeye Yesu peke yake tu ambaye aliyekufa kwa mwenzake na sisi zote. Tusiwe tunafikiria kwamba sisi tukienda huko kwenye kituo cha maungamo tumesamehewa bure. Na kama sisi tumesamehewa, tujue kwamba wewe unapoungama dhambi zako moja, Yesu apate mapigo yake, Yesu apate mateso yake ya dhambi wewe uliyoitenda, ili yeye atimize au ampatie haki yule wewe uliyemkosea. Kwa hiyo sisi tuelewe vizuri kwamba wewe unapoenda kwa ajili ya kupata maungamo, au wewe unapoenda kwa ajili ya kupata sakramenti, au wewe unaposema kwamba yule mtoto anataka kupata ubatizo, usiwe unafikiria kwamba wewe unapata bure. Ndio maana mara nyingi sisi tunasema kwamba kama unataka kumbatiza mtoto, njoo uje kanisani kwanza, ujirekebishe maisha yako, urudi kwa Mungu, ndio wewe utambatiza mtoto. Maana wewe unapata sakramenti yoyote si bure, lakini unalipwa kweli kweli. Na Yesu ndiye analipa yale wewe uliyemkosea yule mwenzako. Kwa kuelewa vizuri zaidi, wakati wa utawala wa SARS kule Urusi, walikuwa wanakwenda kwa yule SARS, wale walikuwa wanataka kuwaua na kuwamaliza wale Warusi wote. Kwa hiyo kuna kundi moja la vijana watu wazima walikuwa wanakwenda wanataka kumua yule na kukamata nchi yao. Wakati ule walikuwa wanatembea kwa hema kwa hema, na walikuwa wanatembea tu usiku, na walipokuwa wanatembea kwa kujificha ficha, walikuwa na kiasi fulani cha chakula. Imetokea yule mkuu wa msafara aliweka amri, alisema kwamba kila moja apewe chakula kiasi fulani ili aweze kutembea siku hiyo nzima, isizidishe hata kidogo. Yoyote akiiba chakula hichi au kama anajisikia njaa kila zaidi, apigwe mjeredi mara 25. Siku moja ndio walikuwa wanaendelea na msafara wake. Siku moja imetokea chakula kimepungua, kuna mtu ameiba chakula. Wameanza kufanya upelelezi, waliona kwamba aliyeiba chakula ni mama yake ya yule mkuu wa msafara. Sasa yule atafanya nini? Ndipo sasa wao walisikia kwamba yule mkuu wa msafara ndiye Mama yake ndiye aliyeiba. Wakaenda wale wengine wafuasi wakamuuliza, sasa tufanye nini? Mama yako ndiye aliyeiba chakula. Alisema amri ni kwa wote ni moja, sheria kwa wote ni moja, hakuna njia nyingine. Mleteni huyu mama. Wakamleta mama. Baada ya kumleta mama, wakamwambia mfunge yule kwenye mti. Wakamfunga kwenye mti. Alisema kwamba sasa anza kupiga. Yule ambaye aniyesimamia kwa ajili ya kumpiga alisema moja, ni mpigo wake wa kwanza. Alipoinua mkono wake kwa kumpiga, yule mkuu wa msafara akakimbia kwa mama, akakumbatia mama. Mpigo umepiga kwa nani? Mkuu wa. Iliendelea mpaka 25. Aliyefanya kosa ni nani? Aliyepokea mpigo ni nani? Sababu yake ni nini? Alikuwa mama. Alikuwa mama. Hasa sisi tunapotenda dhambi tujue kwamba sisi tunatenda dhambi na Mungu yule anatuhukumu sisi, upigwe, upate shida, lakini unapomkimbilia Yesu anakuja, anakukimbilia, anakukumbatia wewe, anasema kwamba pigo uanguke juu yangu. Mpigo uanguke juu yangu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Ndio ndugu zangu, sisi tunaona kwamba kama Yesu anakuja na kama anakusamehe wewe, ni sababu yake ni moja tu, kwa sababu yeye anatupenda kuliko wengine wote. Na yule Mungu ndiye ambaye anayekuja, anakuja hapa mbele yetu na juu ya altari anasema kwamba mimi nimekuwa kama mkate huu kwa sababu ya mapigo mimi niliyopokea kwa sababu ya dhambi zako. Kama Yesu amekuwa Ekaristi ni kwa sababu ya mapigo yeye aliyepokea kwa sababu ya dhambi zetu sisi. Usiwe unafikiria kwamba wewe unasamehewa dhambi au unampokea Yesu wa Ekaristi bure. Hapana. Kabla yake tayari alishapondwa, alishapata mateso, alishapata matatizo, aliuawa kwa sababu ya dhambi zetu, alipiga msumari. Hayo yote ni kwa sababu ya sisi wenyewe na dhambi zetu. Lakini sisi tujiulize, tunapokuja kwa ajili ya misa takatifu na kwa ajili ya sadaka zinginezo, tunakuja tunajirelax wenyewe, tunakaa tu, hatuelewi maana yake, au hatutaki kuelewa jinsi gani wewe unayompokea au unapata yule Yesu wa Ekaristi, anakuwa Yesu wa Ekaristi. Na sisi tutambue kwamba kama sisi tuliojifunza jana na juzi, Yesu anapokuja kuadhimisha misa takatifu, anakuja altareni na anakufa kwa ajili yako wewe kwa live. Lakini mara nyingi sisi tunaona kwamba tunajirelax katika mbele ya Yesu wa Ekaristi. Tutambue kwamba kama kabla ya kila misa takatifu tunasema kwamba unisamehe dhambi zetu na muungamia Mungu Mwenyezi, si ndivyo? Kila mmoja sisi tunaposali tutambue kwamba sisi kama sisi tunasali wakati ule Yesu kwa kupitia damu yake anaondoa dhambi zako zote zile ndogo wewe ulizozitenda. Anamwagika damu huko Getsemane. Ndiyo sasa mwanzo wa sadaka Yesu anayoitoa. Tujue kwamba kama sisi tunampokea huyu Yesu wa Ekaristi ni sababu ametulipia madeni yetu ya dhambi. Amekusamehewa, wewe umesamehewa dhambi zako zote. Amekusamehe dhambi zako zote. Ndio maana sisi tunaona kwamba sisi tunapata nguvu hiyo. Sisi tumesamehewa na dhambi zetu. Tena sisi tunaona kwamba katika waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 8.
Nitasoma. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Tulipokuwa tungali wenye dhambi ndiyo Yesu alikufa kwa ajili yetu. Inamaanisha kwamba kama Yesu alikufa si kwa sababu ya dhambi zake, lakini kwa sababu ya dhambi zetu. Ndiyo maana Yesu mwenyewe yeye amekuwa kiongozi wetu ambaye anayetusaidia katika maisha yetu. Hakuna kiongozi hapa duniani, hakuna kiongozi hapa duniani anayeweza kusamehe dhambi zako. Usiwe unafikiria kwamba kuna mengine anasema kwamba wewe njoo utapata wokovu ukikanyaga kwenye mafuta, au ukienda ukinawa kule, au ukiwa ukinywa maji fulani, au ukiwa ukitumia vitu fulani, wewe utapata wokovu, unaokolewa na unaondolewa dhambi. Ni uongo tupu wenzangu, hayo yote ni uongo tupu. Tuweze kutambua kwamba kama wewe unatakiwa kupata wokovu, unapata wokovu kupitia damu yake tu ya Yesu Kristo. Unapata kwa damu yake ya Yesu Kristo tu peke yake, la sivyo huwezi kuondolewa dhambi. Hakuna binadamu, ndiye Yesu alisema kwamba hakuna mtu mwingine aliyekufa kwa ajili ya mwingine. Inawezekana yule anaweza kufa kwa sababu ya urafiki wake, lakini sasa kwa sababu wewe ni adui wa Mungu, kwa sababu umetenda dhambi, yeye amekufa kwa ajili yako. Yesu amekufa kwa ajili yako. Kwa hiyo sisi tumepaswa kutambua kwamba kama Yesu amekufa kwa ajili yako, ujue kwamba Yesu ametoa uhai wako wewe ukiwa ni wakosefu, sisi tukiwa ni wakosefu. Hakuna mtu mwingine kiongozi wa dunia ambaye anaweza kufanya jambo hilo. Ndipo sisi tunasema kwamba hakuna mwingine ila Yesu tu peke yake ambaye anaweza kutusaidia katika shida zetu. Ndipo sisi tunamtambua kwamba Yesu yule ambaye anaishi hai ndio anayetusaidia katika shida zetu. Sisi tunaona tukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 12, sura ya 4 mstari wa 12.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Tunasoma tena, uendelee kusoma, urudie kusoma.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kwa sababu ya jina lake la Yesu, yeye peke yake tu sisi tunapata wokovu kwa kupitia maandiko yote ya Paulo. Sisi tunaona na tunasoma kwamba kama sisi tumepata wokovu ni kwa kupitia yule Yesu aliyesulubishwa tu peke yake. La siwe kama sisi tunafikiria kwamba sisi tunapata wokovu kwa njia nyingine yoyote, tujue kwamba hayo ni kwa sababu ya mafundisho mapotovu. Lakini sasa kama sisi tumeondolewa dhambi, katika tunaweza kuona kwamba wengine ambao hawataki, wengine ambao wanaendelea kuishi katika dhambi, wanaendelea kuwa katika matatizo na katika shida zao. Tunaweza kuona kwamba wengine wanakuja wakiwa na shida mbalimbali, wanasema kwamba miguu yake, magoti yake, tumbo lake, kichwa chake kinauma. Au wengine wanasema kwamba wana shida, wanapata matatizo kupitia shetani. Wanasema kwamba kila siku wanateswa na shetani. Sababu yake wewe hujapokea wokovu kwa ipasavyo katika maisha yako. Sisi tukiwa tukisoma katika Zaburi ya 107 mstari wa 17. 107 mstari wa 17.
Nitasoma. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa.
Kama wewe unajitesa, sisi sote tutambue kwamba kama wewe unateswa ni kwa sababu ya Dhambi zako na makosa yako yaliyomo ndani yako. Kama wewe unapata matatizo, kama unapata shida, ni kwa sababu wewe mwenyewe umemkosea Mungu na wewe mwenyewe umeweka ile ndani yako. Kama wewe unaona kwamba unauma, una matatizo, kwa sababu hujamwachilia kwa Mungu. Wewe kama unatakiwa kupona, leo Yesu anapopita, leo uweze kumwomba Yesu msamaha na mwachilie kwa Yesu. Na useme kwamba Yesu, mimi nataka kutoa maisha yangu kwa ajili yako. Mwambie Yesu, Yesu niko tayari kwa kuwasamehe wenzetu. Yesu niko tayari kupokea baraka yako kupitia kuondolewa dhambi zako. Yesu niko tayari kwa ajili ya kuacha hiyo dhambi zangu. Yesu niko tayari kwa ajili ya kusamehe hiyo.
Haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Utaona kwamba baraka ya Mungu katika maisha yako.
Amen.
Utaona kwamba kweli kweli wewe leo unapata baraka yake ya Mungu katika maisha yako. Kama wewe unataka kurudi leo, kama unataka kurudi leo ukiwa umeponya na matatizo yako yote ya kimwili na kiroho, lazima ukubali kwamba niko tayari kurudi kwa Mungu ili Yesu aniokoe mimi kwa damu yake. Ukiwa tayari kwa kuomba, ukiwa tayari kukubali na hayo, ukiwa tayari kupokea yale baraka, utaona kwamba wewe utapona. Kama unaona kwamba kuna matatizo katika familia, mkiwa mkitafakari mnaweza kuona kwamba zile shida mbalimbali zilizopo katika familia zetu zimekuja katika familia kwa kupitia makosa walioyatenda. Ukiwa tayari kwa kuomba msamaha kwa Mungu, ukiwa tayari kuoshwa na yeye Yesu Kristo mwenyewe, ukiwa tayari kuondolewa na zile dhambi na Yesu Kristo mwenyewe, utaona kwamba unaporudi leo nyumbani, nyumba imebadilika, maisha yamebadilika, na Yesu atafanya kitu.
Amina. Haleluya, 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 haleluya.
Utaona kwamba yule Yesu ambaye aliyopo hapa ni si kitu ambaye anayetembea hapa katikati, ni Mungu yule ambaye mwenye uwezo, ambaye alishalipa tayari yale makosa yote wewe uliyoyatenda, kuanzia yule Adamu mpaka yule atakayezaliwa ya yule wa mwisho, tayari Yesu ameshasamehe dhambi zao zote.
Amen.
Lakini bado wewe kama unatakiwa kupokea, uwe tayari kujinyenyekesha mbele ya Mungu, uwe tayari kwa kupokea ile baraka ukiwa umeomba msamaha kwa Yesu. Wengine kwa kiburi, wengine kwa ubinafsi wao hawataki kupiga magoti mbele ya Mungu, wanasema kwamba mimi sina dhambi, sina makosa. Sasa kama wewe hukubali, kama hutaki kukubali na dhambi zako, ile baraka Mungu anayotolewa kwa ajili yako. Ndipo sisi tunaona kwamba tunasoma katika waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya kwanza mstari wa 16.
Tasoma. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Endelea.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa hiyo wewe unaona kwamba unaondolewa dhambi zako kwa sababu wewe unamwamini Yesu na unaenda kwa Yesu na unapiga magoti yako mbele ya Yesu, ukimwamini kwamba Yesu ana uwezo wa kutolewa na kuondolewa dhambi zako, ndipo wewe unaweza kuona kwamba utasamehewa dhambi. Lakini kama humwamini Yesu, kama huko tayari kwa kumwamini Yesu, utaona kwamba huwezi kusamehewa. Lakini sasa kama wewe unatakiwa kusamehewa, lazima ukimbie kwa Yesu.
Mara nyingi sisi tunasema kwamba haya mimi nitapata tu kwa namna hiyo ya kawaida, mimi nikienda nikiomba kwa Yesu moja kwa moja ndio wewe unaweza kupona. Ndugu zangu, Yesu ameweka utaratibu. Yesu ameweka utaratibu ili uweze kupata kweli kweli yale maendeleo Yesu aliyoweka ya dhambi zako na makosa yako. Na kama sisi tunatakiwa kuelewa Yesu amekuwaje Ekaristi, kama unatakiwa kuelewa Yesu ameondolewaje dhambi zetu, ndio sisi tunatakiwa kuelewa mambo ambayo yanaenda pamoja. Sisi tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, sisi tunasoma kwamba kuna mmoja alipanda mlima. Yesu pia alipanda mlima. Yesu alipanda mlima wa Golgota. Na sisi zote tunajua akiwa amesindikizwa na mama yake. Na sisi tunaona kwamba Isaka alipanda mlima akiwa amesindikizwa na baba yake. Tunaona kwamba Golgota, ule mlima Yesu walimtundika Yesu msalabani, ni upande mmoja wa mlima ule ule uliyepandwa na Isaka pamoja na baba yake Ibrahimu. Ndio mlima ule wa Moria, ndio mlima ule ule, ndio upande mwingine unaitwa Golgota. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba mlima mmoja lakini upande mbili. Upande wa kwanza ni Moria, upande mwingine ni Golgota. Tunaona kwamba wote wanapanda na kitu fulani. Wote wanapanda na kitu fulani. Isaka alipanda na nini? Kama wanayojua vizuri. Isaka alipanda na nini? Na kuni au miti. Isaka alipanda na kuni. Na Yesu alipanda na nini? Zote ni kitu kimoja. Ni mti au miti. Kwa sisi tunaona kwamba wote wanapanda na kitu kimoja. Na sasa wao wanapanda, walipofika juu ya mlima, wakati walipokuwa wanakwenda, wakamuuliza yule Isaka akamuuliza baba swali. Lile swali ilikuwa nini? Mwana kondoo yuko wapi? Na akamuuliza baba yake. Na Yesu akamuuliza swali kwa baba yake. Ilikuwa swali gani? Yesu akamuuliza baba swali. Ilikuwa swali gani? Kwa nini baba umeniacha? Sisi tunaona kwamba Yesu akamuuliza, na yule alipomuuliza kwa baba yake, yeye alisema Mungu atatupatia mwenyewe. Hapa sisi tunaona kwamba walipanda wote wawili, na walipofika huko juu ya mlima, tunaona kwamba Ibrahimu alifanya nini? Akaweka miti yote vizuri, halafu akamfunga Isaka juu ya mti, akamweka akamfunga juu ya mti au ile kuni, tuchukue kama mti. Na tena sisi tunaona kwamba Yesu alipofika juu ya mlima, wao wakamfunga kwa misumari juu ya mti. Tunaona kwamba zote zinaenda huko na huko, upande mwingine wa mlima mmoja. Na sisi tunaona kwamba kule aliyepanda pamoja naye alikuwa ni baba yake. Kwa Isaka aliyepanda pamoja naye ni baba yake, lakini Yesu alipanda pamoja na mama yake. Wote wawili walikuwa wanapanda, walifika kule walitundika msalabani mwingine, au tuseme kwamba wote wawili wamefunga kwenye mti. Na walipofunga kwenye mti, Mama Bikira Maria alifikiria kuna kitu fulani. Mama Bikira Maria, kwa utamaduni sisi au sisi tunaweza kuona kwa kutoka wale historia wale waliokuwa wanaleta habari zake za Mama Bikira Maria, wanasema kwamba Mama Bikira Maria baada ya kifo chake cha wazazi wake alilelewa huko hekaluni. Kwa hiyo anajua maandiko yote, alikuwa amejifunza vizuri. Kwa hiyo yeye anajua kwamba Yule askari atakapoinua mikono yake juu kwa kupiga misumari katika msalaba, itatokea nini? Yule Ibrahimu alipoinua kisu kwa ajili ya kumchinja yule mtoto, ilitokea nini? Ilitokea baba akamzuia ili yeye, malaika akashuka akamzuia asimchinje. Kwa hiyo mama Bikira Maria alifikiri kwamba yule askari atakapoinua mikono juu, bila shaka kuna malaika atakuja, atashuka, atamzuia ili Yesu asipigwe msalabani. Je, imetokea? Je, imetokea? Haikutokea, kwa sababu wale Ibrahimu alipoinua kisu anataka kumuua huyu mtoto kwa kutoa sadaka, Mungu akamsema badala ya huyo utampata mwana kondoo aliyopo yule katika kichaka. Ndio sasa yeye wewe umlete yule umchinje badala yake. Yule ambaye aliyepo katika kichaka ni yupi? Ni yupi? Yule mwana kondoo ambaye aliyetundika msalabani. Ndio sisi kila siku katika misa takatifu tunainua, tunasema kwamba mwana kondoo wa Mungu. Yule ndiye mwana kondoo wa Mungu. Ndiyo maana sisi tunaona kwamba kama wewe unaona kwamba unapata baraka, kama unaona kwamba Yesu wa Kristo amekuwa, ni kwa sababu yeye amekuwa mwana kondoo wako, ndiye yule ambaye aliondoa dhambi zako zote na makosa yako yote.
Haleluya, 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 haleluya.
Ndiyo sasa wewe unapata wokovu kwa kupitia yule Yesu wa Kristo.
Yes, haleluya, haleluya, haleluya.
Wengine wanaweza kusema kwamba Yesu Kristo au Yesu wa Kristo si kitu, ni chakula cha kawaida. Ndugu zangu, sisi tusiwe tunafikiria kwamba hapa ni tunaona ni mkate wa kawaida. Hapana, Mungu yule ambaye anaishi hai, ambaye anaishi pamoja, ambaye aliyepokea mateso yako na shida zako zote, ambaye anikusikiliza, yule Mungu ambaye yuko hai ndiye sasa yuliyopo hapa.
Ndio, haleluya, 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 haleluya.
Na kama wewe unamwamini, kama uko tayari kumwamini yule Yesu, utaona maajabu yake Yesu anapopita hapa kati yako, kwa sababu yeye yule Yesu anayekutambua wewe na shida zako, anayekutambua ni shida zako, na yeye anamwaga damu yake kwa ajili yako wewe, na tayari ameshamwaga damu kwa ajili yako huko msalabani.
Amen. Amen.
Ni kama yule mbadala ya mwana kondoo, sisi tuliyemwona mbadala yake ya Isaka, ndiye sisi tunamwona kwamba yule anachinjwa hapa juu ya altare kila siku tunapoadhimisha misa takatifu. Na sisi kama tukiwa tuko tayari kuamini, tukiwa tayari kwa kuamini yule yule mwana kondoo, tukiwa tayari kwa kuamini kwamba Yesu ndiye ambaye anayeinuliwa hapa, utaona kwamba kwa majeraha yake ndio wewe unapona. Kwa majeraha yake ya Yesu ndipo wewe utapona. Kwa uwezo wake uliotoka kutoka msalaba wake wa Yesu ndipo wewe unapona. Ndio maana sisi tumeweka hiyo Pasaka na furaha pamoja na Yesu ya Ekaristi pamoja, tujue kwamba bila kusulubishwa hakuna Ekaristi. Bila kusulubishwa hakuna Ekaristi. Na kama wewe unatakiwa kuwa Ekaristi, wewe pia uwe tayari kusulubishwa na Yesu Kristo. Ndipo yeye Paulo anasema kwamba ukiwa umesulubishwa na Yesu Kristo, wewe pia utapata wokovu. Kama huko tayari kupondeka kwa ajili yake Yesu Kristo, kama huko tayari kupata maumivu na matatizo kwa kupitia yeye Yesu ya Kristo, wewe pia huwezi kupata wokovu wake. Lazima sisi pia tuwe tayari kuonja, tuwe tayari kuonja yale mateso na matatizo Yesu aliyopokea, ndipo sisi tutaona kwamba sisi pia tunapata wokovu ya kutembea na Yesu Kristo. Yesu anatupona kwa kupitia majeraha yake. Na kama wewe unataka kupokea, baraka yake Yesu aliyotoa, lazima wewe pia ukubali kwamba niko tayari kwa kusulubishwa na Yesu Kristo. Niko tayari kupokea naye Yesu Kristo yale mateso.
Hapo ndipo sisi tutaona kwamba tunapona na yeye Yesu Kristo, Yesu Kristo aliyesulubishwa. Lakini ndugu zangu, mara nyingi sisi tukiwa tukisema kwamba mimi siko tayari kujinyenyekesha, siko tayari kuondolewa dhambi, siko tayari kujirekebisha maisha yangu, siko tayari kupokea sakramenti yenyewe, ndugu zangu, hatuwezi kupata chochote kupitia yeye Yesu. Kama wewe unakuja tu kwa ajili ya kupata uponaji kupitia Yesu wa Ekaristi, wewe huwezi kupata kama tayari kujinyenyekesha na kusema kwamba niko tayari kupokea ule uponaji kutoka yeye Yesu wa Ekaristi. Kama siko tayari, kama huko tayari kupokea kwa kujirekebisha maisha yako, kama huko tayari kwa kujinyenyekesha na kufika kwa ajili ya kuondolewa dhambi zako, huwezi kupokea baraka yake ya Yesu. Kama wewe ni Mkristo, kama huko tayari kwa kujirekebisha maisha, wewe utapataje ya ile wokovu iliyotoa na Yesu Kristo? Kama wewe unaumwa, kama wewe una matatizo, ujue kwamba ile dhambi iliyomo ndani yako ndiye inayokuumiza wewe katika maisha yako, katika mwili wako. Kwa hiyo sasa, kama unaona kwamba unataka kupona, kama unaona kwamba unataka kupata baraka ya Mungu, lazima leo uchukue nafasi ya kupatana na mwenzako. Kama uko tayari kupatana na mwenzako, yule Yesu aliyopo hapa atakujibu wewe, utapata jibu lake. Lakini kama wewe unaona kwamba huko tayari, kama huko tayari, huwezi kupata chochote kutoka huyu Yesu.
Yes. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen.
Yesu anapopita kati yako, ujue na uelewe kwamba wewe utapokea ile baraka yake ya Yesu, kwa sababu wewe mwenyewe umeshakuwa tayari kwa kujinyenyekesha mbele yake ya Yesu. Leo sisi tunapoendelea na siku ya tatu, tujiulize kwamba kwa jinsi gani mimi niko tayari kumwonja Yesu yule ambaye anayeleta wokovu kwa ajili yangu. Kwa jinsi gani Yesu anayemegwa juu ya altare niko tayari kupokea baraka kupitia yeye, na kwa jinsi gani niko tayari kuondolewa dhambi zetu kwa kupitia Yesu mwenyewe na damu yake mwenyewe. Ndugu zangu, Yesu anaposhuka hapa, anapokuja hapa, anapokubariki wewe, usiwe unarudi bila kupata chochote. Kama unataka kupata chochote, uwe tayari kwa kumwachilia Mungu kila kitu wewe ulichokuwa nacho. Mwambie Yesu, mimi niko tayari, mimi niko tayari. Ndipo wewe utaona kwamba Mungu anakubariki. Ndipo wewe utaona kwamba unaondoka na yule Yesu ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako.